Siku tatu baada ya kuahirishwa kwa vikao vya Bunge la Afrika Mashariki EALA, Spika wa bunge hilo Joseph Ntakirutimana amesema hakuna shughuli za bunge hilo zilizosimama licha ya changamoto za kifedha zinazoikabili jumuiya hiyo. Ntakirutimana amebainisha hayo baada ya kutafutwa na Mwananchi kufafanua kuhusu athari zitakazojitokeza baada ya kufanyika kwa uamuzi wa kuahirisha vikao vya bunge na kama shughuli nyingine za uendeshaji wa bunge zimeathirika, ndipo akaandika taarifa yake. Februari 7, 2025, ofisa habari mwandamizi wa EALA Nicodemus Ajak alitoa taarifa za kuahirishwa kwa vikao vyake kwa muda usiojulikana kutokana na changamoto za kifedha. Upungufu huo wa kifedha umetokana na baadhi ya nchi wanachama kushindwa kulipa michango yao, jambo ambalo lilisababisha kushindwa kufanyika kwa vikao vya bunge vilivyokuwa vimepangwa kuanza Januari hadi Juni 2025. Kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyotolewa na Ajak, uamuzi huo umefikiwa baada ya kikao cha kamisheni ya Eala na viongozi wa kamati kilichofanyika Februari 6, 2025. Alieleza kwamba uamuzi huo ambao unahusisha shughuli zilizopangwa kutoka Januari hadi Juni 2025 umetokana na tathmini ya hali ya kifedha ya bunge iliyofanywa katika kikao cha kamisheni ya EALA na viongozi wa kamati kilichofanyika. Hata hivyo, katika taarifa yake ya leo Februari 10, 2025, Spika Ntakirutimana amebainisha kwamba hakuna shughuli za EALA zilizosimama na kwamba anawahakikishia wadau EALA imejitoa kufikia ajenda ya utengamano, usimamizi na uwakilishi. Akizungumzia jambo hilo, Dr. Ngwaru Maghembe ambaye ni katibu wa ubunge kutoka Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki amekiri kwamba ni kweli bunge hilo limeahirishwa kutokana na kukosekana kwa fedha ambazo michango yake ya nchi ya wanachama. Hata hivyo, Dr. Maghembe amesema Tanzania na Kenya zimelipa michango yao kwa asilimia 100 na bado Uganda nao hawako mbali. Amesema kazi kubwa wanazozifanya ni usimamizi wa miradi kwa kuangalia thamani ya fedha na kama ina malengo ya kuboresha matengamano. Kwa hiyo amesema kama bunge halitakuwepo kufanya kazi, miradi inayoendelea haitaangaliwa au kusimamiwa. Ameongeza kuwa athari za kukosekana kwa fedha zilikwenda hadi kwenye kamati za bunge ambapo anasema hawakufanya shughuli za kamati zilizopangwa kufanyika Januari na Februari kwa sababu hakukuwa na fedha. Kwa upande wake, ofisa habari mwandamizi wa EAC Simon Owaka amebainisha kwamba shughuli za secretariat zinaendelea kama kawaida. Hata hivyo, hakutaka kuzungumzia zaidi jambo hilo, akisema katibu mkuu wa EAC Veronica Nduva ndiyo mwenye mamlaka. Hata hivyo, ofisa mmoja wa EAC ambaye hakutaka kutaja jina lake ameeleza kwamba kwa kawaida michango ya nchi wanachama inatumika kwa ajili ya shughuli za uendeshaji, kulipa mishahara ya wafanyakazi, kulipa bili mbalimbali, posho au matibabu. Amesema kuwa fedha hizo ambazo ni takriban asilimia 66 hazitumiki kwenye miradi ya maendeleo kama ujenzi wa barabara, bali fedha za mradi zinagharamiwa na wadau mbalimbali wa maendeleo. Amar Masimba, Mwananchi Digital.